Wasarru ala qawli, wakaendelea kwenye msimamo wa maneno, sisi ni hivi hivi, wajibishe, la si hivyo tutajiunga na wao tukupige wewe vita. Tuende. Fa arsala ila qaidihi al-Ashtari an-Nakhai, Ali bin Abi Talib, angalia kujaribu huko, akampelekea komanda wake kwa jina al-Ashtaru an-Nakhai, akampelekea ujumbe an yakufa anil qital, akamwambia wewe simamisha hivyo vita. Wayauda ilaihi, akamwambia na arudi kwake, simamisha vita urudi kwangu. Fa arsala ilaihi al-Ashtaru, Ashtar komanda wake akampelekea ujumbe Ali, amhilni sa'atan wahida, nipe muda isai moja tu fakat, nitakuwa nishamalizana na wao. Watu walikuwa wajiamini kivita shekh. Angalia huyu, kwa maana wamwambia Ali, wataka nsimamishe vita, please nipe isaa, tamalizana nao. Lianna alhazimata qad badat fi sufufihim, kwa sababu ile hazima kushindwa kushadhihiri kwenye safu zao. Angalia komanda kwenye kusoma kwake vita, aweza kuona kikosi cha adui ya kwamba hivi ninavyoangalia hivi kimetoa sura ya kuwa kushindwa, tukikithirisha mashambulizi ndio tushamaliza. Sawa? Tayib. Farsala ilayhi Sayyidina Ali radhiallahu anhu, Sayyidina Ali akantumia tena ujumbe akamwambia, kuffa anil qital. Oda ikitoka kwa amiri jeshi mkuu wa majeshi yote, hakuna kitu chochote sema ni pesa, hapana. Simamisha, simamisha. Waudi ilayya, simamisha vita na urudi kwangu. Kisha akamwambia faqad badatil fitna fi jeshina, fitina ishaanza kwenye jeshi letu. Simeshafahamu fitna alaysa kadhalik, imeanza fitina kwa jeshi letu, ndipo nikakwambia simamisha vita uje. Fakafa al-Ashtaru anil qital, Ashtar akasimamisha vita. Aliposimamisha vita sasa, wattafaqa at-tarafani ala at-tahkim, makundi yote mawili sasa yakaafikiana tahkimi sasa. Mafhum? Tayib. Kukaa chini na kuzungumza. Sema walakin na tahkima fashila, lakini hiyo tahkimi la kukaliwa chini pia likafeli, kwa sababu watu wakati mwingine hutaka kupenda wakae chini kwenye kusuluhisha mambo, lakini pana viumbe la masilahi hawataki. Hii kutoka wakati huo mpaka leo, la yaritha Allahu al-ardha man alayha. Na kuna watu wakiona ni karibu watu watakaa chini waelewane kwenye mambo, lazima kutatoka ndudu nchu ibilisi katika binadamu achefue, ili nyaka ngia nyaka toka, ilionekane tofauti tu ni uchesi, kama ambavyo Waislamu hawawezi kukaa chini, ndivyo hawa wana walivyo. Hii ni tarehe na yote matimbuko ya faida tunaipata katika Suratul Mujadala. Sasa ilipofeli tahkim, kwa sababu kuna wachochezi, takuwaje, takuwaje, utakaa vipi na fulani, utakaa vipi na fulani fulani, ushaona yale yale. Ndugu zanguni, wala sitaki kusherehesha sana, kwa sababu kuna watu nikisherehesha sana itakuwa nkala walokula nsahala, hawatokaa vizuri. Wakajikusanya jamaa katika maswahaba watu wa Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na wachu hawa watu waliojikusanya, kanu yatashaddaduna fi din, kilikuwa kile kikundi ambacho kina tashdidi katika dini, hawataki kusikia. Mafhumu? Sina tafsiri makala ama maneno yangu, pulika vizuri sana. Na mashekhe mko hapa, nitakalo kwenu nyinyi mashekhe ni munipensada katika kuwabainisha watu. Isikome watu hawataki kubainikiwa, nyinyi mkoogopa lawama, mkasema amu hata anene yeye tu akilaumiwa talanika. Mimi sijali kulaaniwa, na mtu akinilani kama lana haistahiki itarudi kwake inshallah, na Mungu tajalia irudi kwa kila mwenye kunilani. Lana ikiwa haikustahiki irudi kwake kwa baraka za mtana wa mwezi mtukufu Ramadhani. Kwa hivyo tuna haki ya kusaidiana mashekhe, na tunao hapa, na nitazama mmoja mmoja.
Ikiwa unamuona mtu hako sawa na wengi hawako sawa, ufahamu wake ni ufahamu finyo, jaribu kumfahamisha nilivyosema pale, shekhe kakusudia kadhaa, kakusudia kadhaa. Sikilizeni makala haya ndugu zanguni. Hiki kikundi kilikuwa ni yatashaddaduna fi din, wana tashdidi katika dini. Leo sisi tashdidi katika dini imefikia mtu asinsalimie mtu, au sivyo? Yani mtu aweza kupicha asikusalimia, achiufurie na kukuangalia chukuangalia kwa upande hivi, maanake ni achi dini mwanadini nnoe. Na vile kana kikuona hiyo kichia hasira, basi hapo washatekeleza wajibu wa mbingu saba, nimemtumikia Mungu. Someni, taallam, falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilun. Ndivyo washairi wanavyosema. Lakini sikiliza hii nakala. Asema wayakhudhuna bidhahiri alayati wal ahadisi, wakawahutukua udhahiri wa aya na hadithi. Barakallahu ala hadha arrajul. Hii research nimeitoa tu, si maneno yangu. Vatukua udhahiri wa aya na udhahiri wa hadithi, biduni fahmin laha, bila nini? Bila ufahamu, maskini. Haya, sikiza sifa zao ketiko zuri. Kanu kathiri libadata, kathiri libadati, watu hawa walikuwa na ibada nyingi, mvaswalina, hawatoki misikitini, vaadhini wao, wenye kukimu wao. Hata ikipambauka kukisahuliwa adhana ya pili, ile ile wakati wa adhana ya pili tabika adhana ya kwanza, kisha aseme taibika ile ile adhana ya pili, kisha aseme Waislamu watukufu, leo tumechelewa, hii ni adhana ya pili, sasa ndio naadhini adhana ya kwanza. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndio zama zetu. Maskin, fuqara, maskin, maskin, maskin. Kana yale tulivyowasikitikia katika mimbari mpaka leo tuwasikitikia maskini. Yani tadhi, jamani, hiyo ni adhana ya kwanza, ni adhana ya pili tumesahau, sasa ndio adhana ya kwanza. Ni hawa wanaotajwa hapa. Haya, twende tukaona. Asema walikuwa na ibada nyingi, hata kana fi jibahi ba'dihim atharu min kathrati sujud, mpaka ikawa kwenye mabapa uso ya baadhi yao pana athari ya wingi wa kusujudu. Lakini sikila wanavyoni, walakinna bidha'atahum min alilmi, lakini bidhaa yao ya kielimu kanat qalila, ilikuwa ni chache. Lakini hawa sifa za hili jeshi lililomwasi nani? Lakini tukisema hawa wewe zetu sasa, hawa manake ilikuwa bidhaa yao ya kielimu nchache, hawa wechu ha? Nini? Hawana kabisa. Tumefahamiana? Hii ni sifa, bidhaa ya hawa makomanda ilikuwa ni kalila. Tukiwataja wetu hawa tunasema hakuna kabisa. Lidhalika dhallu tariqa, kwa hivyo ndipo wakapotea na nini? Wakapotea njia. Sikilizeni nakala tu, na si mimi, si mimi, si mimi. Shauri yake mtu akisema ni mimi. Sikiliza wewe. Hatta qala anhu al-Hasan al-Basri, mpaka Hasan al-Basri akasema kuhusu watu hawa, alisema hivi: al-amilu ala ghairi ilmin kasaliki ala ghairi tariqin. Al-amilu, mwenye kutenda mambo bila elimu, nkana mwenye kufuata isiyokuwa barabara ya sawa. Wa inna qauman, Hasan al-Basri asema, na hakika watu talabul ibadata, walitaka ibada, watarakul ilma, wakata elimu, hatta kharaju bi asyafihim, mpaka wakatoka na panga zao, ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Waliata elimu, wakaitaka ibada tu, wataka ibada tu, wakata kusoma mpaka wakatoka na panga zao, na panga zikawa zimewalenga ummata Muhammad. Sikiliza Hasan al-Basri mwisho asemaje? Walau talabul ilma, lao kwanza wangetaka elimu, la dallahum ala ma yanbaghi fi'luhu, elimu Lingeliwajulisha wao yanayopaswa wao kuyatenda. Nitakuuliza swala, mutanijibisha kwa sauti nsikie? Mutanijibisha? Maneno haya ni ya Hasanul Basri au ni ya Sheikh Bahero? Ha? Hasanul Basri, eh? Aye. Sasa kama nkutoka leo ikiwa nkuuliwa tuuliwe ni sote. Tumeelewana sana. Haya, sasa twende kwenye nakala. Ni Suratul Mujadala hiyo. Nakala asema ya Hasanul Basri tumeyaona aliyoyasema. Sasa waqalu, wakasema, hichi kikundi kasema, kaifa yakbalu Aliyu bitahkimi? Kwa nini Ali akubali tahkim? Ina maana gani? Ina maana more na hamasa na ile tashdidi yao ilikuwa hakuna kikao, ni sisi tusonge tu, kuna kubaliana hivyo. Innahu yushaku fi sihhati khilafati, achiliwa shaka katika kusihi ukhalifa wake, huu si khalifa kamwe. Wa imaratihi lilmuslimin, hata uongozi wake kwa Waislamu tuna shaka naye. Mvachu hao wanena maneno hao ya muhusu nani jamani? Na Ali mwamjua kwa mtume ni nani, au sivyo? Mpaka wajukuu wa mtume, wajukuu wa mtume ni nani na nani? Ni watoto wa nani? Mtume alikuwa wapenda kweli. Ikiwa alikuwa wapenda wajukuu wake, mtume alikuwa hampendi Ali, alikuwa hampenda Ali kweli kweli. Idhan, kwa hivyo sikiza kikosi kinasema, innahu kad adhnaba wa kafara, Ali amefanya dhambi na amekufuru. Sasa ikiwa Ali amefanya dhambi na kufuru, leo mwanangu huwa kina Bahero mkafiri, mimi talala nipate usingizi, au sivyo jamaa? Hizi nkumbukumbu tu, angalia Suratul Mujadala. Mimi mwenyewe sikufikiria kwamba kuna buhuthi za kielimu za kuweza kusimama msimamo huu ambao pengine hata huoni kwamba kwa yalenga Suratul Mujadala. Sasa kwamba fulani nkafiri, fulani nkafiri, nani nkafiri, nani nkafiri. Mtu aweza akawa amevaa fulana tu, pengine pana picha ya nchi yoyote. Ukivaa ile fulana pana picha yoyote. Nimevaa hii fulana mwenyewe pengine ndo kutimbia msingi. Sifai kutimbia msingi hiyo fulana ambayo ina picha nchu fulani. Huo ukiona one natimbia msingi, si kwenda nao hadharani wala nini, lakini maadamu umeonekana umevaa hiyo tambo, wewe ni nani? Wewe ni kafiri. Twendeni, nasallallahu salama, na Mungu atuongoe sote, atuongoze sote. Wa alaihi, na ni juu ya Ali, an yatuba min dhambihi, atubu kwa dhambi zake, wa an yauda an kufrihi, arudi kutoka kwenye ukafiri wake, wa yujaddida imanahu, tena aijadidishe imani yake. Wa in lam yaf'al, asipofanya hivyo, fasaifu bainana wa bainahu, upanga nkati yetu sisi na yeye, upanga nkati yetu sisi. Wa hakadha, ndivyo ilivyokuwa. Kharaju ala Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, wakatoka hawa kwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Fasummu lkhawarija, ndipo wakaitwaje? Makhawariji. Wakana shi'aruhum, na shi'ari yao ilikuwa hii, alama yao ya kuonekana. Si kila mtu ilikuwa, yani hata ikiwa kuna kundi kwa jambo fulani huwa na alama yao, ili kuisikia ile alama usikia kwamba kwa hili ni kundi fulani. Ha? Siku za nyuma tulikosikia hey, hey. Hey, hey. Sasa jamaa wasema hii ni MRC, au sivyo? Akelikuwa shiari yake hey, hey. La madhala ni hata kuna zioja tutaziona Kenya hii. Nasallallahu salam. Sasa hawa shiari yao wasema la hukma illa lillah, hapana hukumu isipokuwa hukumu ni ya nani? Hukumu si ya Ali au mwingine kukubali tahkim. Sayyidina Ali akaona neno moja unena, hiki kilima cha haki, kalimatu hakin urida biha, hiki kilima cha haki ambacho kimetakiwa batili. Je, ilitokeaje? Watalabu an yatuba min dhambihi, wakataka Ali atubu kwa dhambi zake, achi madhambi hayashakuwa kafiri. Wa an yujaddida imanahu, ajadidishe imani yao. Faqala lahum, Ali akawambia, ya qaumu, ewe kaumwe, Lam yakun thammata dhambi, pale hapakuwa na dhambi yoyote, wala kufrun, wala hapakuwa na ukafiri yoyote. Wa innama huwa ra'yun fasidun, ni rai ambao potofu, ukrihna alai, tumetendwa nguvu ikawa hakuna budi, lazima tukubali hivyo, kwa sababu vita wakati mwingine lazima ukubali mambo ambayo hayakubaliki kwa sababu ya maslahi fulani. Waqad raaitu, na nyinyi mumeona, raaitum kaifa badatil fitnatu fil jaysh, vipi fitina imedhihiri katika jeshi letu. Wa anna ba'dhakum, na kwamba baadhi yenu nyinyi, qad talaba minni, wametaka kwangu, an aqbala an yakuna kitabullahi ta'ala bainana wa bainahum, nikubali kwamba kitabu cha Mungu aliyetukuka kiwe baina yetu na baina yao. Falam yakbalu hadhihi alqaul, pia hawakukubali kauli hii. Sasa ndipo hapo Ali akasema hakuna la kuwa, watani mtume Abdullah ibn Abbasi ende akanene nao. Hapo ndipo atoke nani? Abdullah bin Abbasi kwenda kupambana na hichi kikosi ambacho nitawapa namba yao. Kukaporomoka mjadala kweli kweli, lakini tuikumbuka dua aliyoisoma mtume kumwombea Abdullah bin Abbas akapacha nusra. Mjadala huu kwa uzuri wake ni ruhusuni nisimame hapa, inshallah tutakuja kuangazia kesho Abdullahi ibn Abbas wal Khawarij kwenye nikash. Tukitoka hapo yalobaki kidogo kidogo sana kuizunguka sura, tutashiria kuitafsiri Suratul Mujadala moja kwa moja. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.